إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله.
واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Ewe nafsi kinai, ridhika na ihali, maadamu uko hai, mshukuru sana Jalali.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha katika pahala hapa kwa ajili ya kuabudu ama kufanya ibada. Tumekusanyika hapa, lengo ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu na sio kingine. Sasa tukiwa hapa, kabla hatujaanza matukio yetu, wewe katika nafsi yako tia nia ya kwamba hii ni ibada kwangu, na katika ibada matarajio yake ni kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama utakuwa na jambo ama nia nyingine yoyote, wewe utaondoka mtupu. Lakini nikiingia katika kulitambulisha jambo letu kwa uchache, ni kwamba sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahi na ndugu zetu. Tumekuja kufurahi na ndugu zetu, lakini kula nao pamoja na kuwapatia chochote kitu ambacho tumejiandaa kwa ajili ya kuwapatia hawa ndugu zetu. Lakini kubwa pia ni kufanyia kazi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye amekuwa kiigizo kwetu. Yani sisi tunamuiga yeye. Katuambia vipi? Ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mlezi wa yatima, msimamizi wa yatima, kahataini fil janna, aliashiria vidole viwili, kwa maana ya kwamba mwenye kuwa na usimamizi kwa yatima, kumsaidia yatima, kujilazimisha kufanya amali njema kwa watu hawa, atapata tiketi ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peponi. Na sisi baada ya kupata habari hizi kwa mtume wetu tukasema hapana, leo tuje kuungana na wenzetu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, na sisi tupate tiketi ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa tuko nje ya muda kidogo, nilikuwa naomba kwa ridhaa yenu, walimu wangu na ndugu zangu wote kwa ujumla, mniruhusu tuingie katika kuyaanza matukio yetu. Tukio la kwanza ambalo tunaloanza nalo ni ufunguzi kwa Qur'an, Qur'ani ambayo itasomwa na al-akhi Abdul Karim. Karibu kwa ajili ya Qur'an inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Hatua inayofuata ni dua ambayo italetwa na Sheikh Shuaib Ramadhan.
Kabla sijaanza dua, basi tuwakumbuke wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, wakiwemo wazazi wa hawa vijana, lakini pia wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, lakini pia walimu wetu waliotangulia mbele ya haki, ikiwemo Sheikh Juma Mfaki. Allah subhanahu wa ta'ala awape kauli thabit insha Allah. Tusome suratu Ayatu Kursi na Ikhlas tatu kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Wa'afihim wa'fu anhum. Wa akrim nuzulahum. Wasi' mudkhalahum. Waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad. Naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Wa abdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim. Allahumma ighfir lana dhunubana, kaffir anna sayyi'atina, tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Shukrani sana, shukrani sana kwa dua Sheikh Shuaib, Allah akulipe kila la kheri. Hatua inayofuata ni kalima fupi kutoka kwa kijana wa kidato cha 4 upande wa wanaume, lakini atakayekuja hapa ni Al-Akhi Burhan. Karibu kwa kalima fupi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Tumekusanyika katika jambo adhim ambalo sote tunafahamu kwa nini tumekusanyika hapa. Ni sio muongeaji sana kwa sababu ya pia muda umetupa mkono, niongee kwa uchache tu. Tunalolifanya hapa ndugu zangu Waislamu ni moja kati ya haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzi wake. Hii haki hii ni haki ya kutoa msaada. Bimaana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha au ametutaka ummati wake tuwe ni watu tunaopeana misaada. Ijalie ziara yetu hii ni sababu ya kupata ujirani mwema kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala fil janna, tukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuifanye ni tawassulan kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwake na kutaka kutengemewa na mambo yetu. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala ifanye hii ni sababu ya kufanya vizuri katika mitihani yetu na kutengemewa na maisha yetu hapa duniani, na tuweze kuishi katika radhi zako, tuje kwako ili ya kuwa umeturidhia. Nisongee sana, nishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watajitambulisha kisha watatuletea nashidi yetu inshallah. Karibuni.
Kwa majina naitwa Salma binti Tahir, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka katika shule ya Ibun Jazar.
Kwa majina naitwa Thamra Ali Muhammad. Tupo hapa mbele yenu kuwasomea nashid. Ewe nafsi kinai, hii dunia sisi tunapita, ridhika na ihali, naamini ipo siku atakwisha. Maadamu uko hai, riziki yako utajapata. Kashapanga Ilahi hii hali wewe kukupata.
Kamwe usijeiba ukatamani visivyo halali, waridhika na yako shida, kasha kupangia jalali. Kidogo nachopata mshukuru sana jaka, na siku kijakosa umuombe pale unaposwali.
Bahari haya
Haya maisha ya dhiki, amini wapo alokuzidi, ila tu ibilisi na kufanya ujone wahidi, ila we jitahidi kufanya yalo mridhi wadudi. Subira ikibidi, vumilia we nafsi wahidi.
tupia mbali,
Shida zote ulizo nazo, hebu furahi kila aina ya ulicho nacho. Isifahari kwa hizo punzi ulizo nazo, tena jidai nafsi yangu punguza mawazo.
ewe nafsi kinai,
Ridhika na ihali, maadamu uko hai, mshukuru sana Jalali. Ewe nafsi kinai, ridhika na ihali, maadamu uko hai, mshukuru sana Jalali. Kweli waumia, wateseka na shida ya nafsi, hilo nalijua, ila chonde usije kuasi. Hebu vumilia, usinipeleke kwenye halaki. Elewa dunia ni mapito, kamwe hitobaki. Usije hadaika kwa magari, majumba mazuri, haya ya kupita, nyumba yetu kwa sote kaburi. Kubwa la kushika ni kufanya ibada vizuri, kesho ikifika kwa mwenye upate sururi. Usiwe na wasi, ewe yangu nafsi, muombe ya Rabbi akudumisha na ibada. Mola muumbaji, yeye mtoaji, hebu fanya kazi na ridhika na unachokipata. Tupia mbali shida zote ulizo nazo, hebu furahi kina aina ya ulicho nacho. Isifahari kwa hizo punzi ulizo nazo, tena jidai nafsi yangu punguza mawazo.
ewe nafsi kinai.
Ridhika na ihali, maadamu uko hai, mshukuru sana Jalali. Ewe nafsi kinai, ridhika na ihali, maadamu uko hai, mshukuru sana Jalali.
Asante.
Shukrani sana, shukrani sana kwa shairi zuri, shairi lenye ujumbe kwa ndugu zetu, lakini pia kwetu sisi. Allah atufanyie wepesi na tuende wenye kufanyia kazi inshallah. Tukio linalofuata ni utenzi kutoka kwa dada zetu wa kidato cha 4 likiongozwa na Ukhti Huda. Karibuni kwa utenzi.
Allahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shadia Rashid Katundu.
Kwa majina naitwa Huda Landula. Kwa majina naitwa Salma binti Tahir.
Tumekuja hapa mbele yenu kuwaimbia utenzi.
Sauti.
Ni mengi yametukuta, tabu, dhiki, mitihani, na bado tumeridhika, twamshukuru Manani na yakini na Mola wangu atatupa tu mazuri, tukukata tamaa katu, Allah litupa ujasiri. Jitahidi kuyasahau maneno yote yenye dharau, vijembe vyote na hizo kejeli yalitumiza ila sawaba
Tulopata.
Ajuaye ni Karima, kweli ni pekee kata, lijualo siri ya kisima, fimo nyingi tulipata kwa Samadu naye Musa, ili tuweze fikia malengo tuloyapanga.
Tuko naye Ticha Musa, walimu wetu mahiri, Cholo naye na Kinunda hawakujieka mbali. Ticha Sefu Faki Mtawango, Asia Tahabu Duli, Kasirom Hina Shuaibu, Kona Selemani.
Kwenye shida
Tabuka raha mulikuwa nasi, licha ya mengi makosa mulibaki nasi. Wana twaumia mwingi tutamisi, kuwa nanyi wallahi raha tutamisi.
wacha twamshukuru,
Kurujalia kwa kutupa mamizi wema walotupenda kwa dhati, mapungufu walijua, walituamsha mapema kwenye kuli salati. Pindi tulipougua raha wana watapatapa, tiba taipata wapi? Pindi watuombea usiku kucha wakesha hata usingizi wapati. Enyi ndugu Islamu, mula hapa uwanjani, kila kitu ni mapito, hilo tulieleweni. Leo sisi, kesho wewe, nyuma utatangulia, hilo vyema zingatia, mema kuyatanguliza.
tatamani masiku yarudi nyuma, lakini
Tukikumbuka, tukikumbuka,
tutayamisi maisha ya nyuma, lakini
tukikumbuka,
tatamani masiku yarudi nyuma, lakini
tukikumbuka,
tutayamisi maisha ya nyuma, lakini
tukikumbuka,
tamani masiku yarudi nyuma, lakini
tukikumbuka.
tutayamisi maisha ya nyuma, lakini.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukio linalofuata ni nasaha kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Mduri. Sheikh Mduri, karibu kwa kalima inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Nasaha zangu kwa wahitimu kama mpo wote wa form 4 au na waalikwa walioalikwa na wana akhlaqi, wasia wangu kwenu nyinyi jamani, form 4 sio mwisho wa kusoma. Form 4 sio mwisho. Form 4 ni kumaliza daraja ya kuandaliwa ili kuwa wewe ni mtu unayetaka kusoma. Sasa hivi umeandaliwa ili uonekane sasa katika watu wanaotaka kusoma wewe umo. Sio kwamba umesomeshwa kwamba ndo tuende tukakupe kazi. Hapo tulipo hatuja kuandaa kwamba tukakupe kazi. Tukikupa kazi hivyo ulivyo na form 4 utaharibu. Lakini hapo ulipo tumekuandaa, na kama ni kuogelea, mtu anafundishwa kuogelea kwanza. Sasa hivi ndo uko hapo kwenye kuingiza, umeingia miguu kwenye bahari, lakini kuogelea kufika katikati ya bahari kule bado hatujakuruhusu, isipokuwa tumekupa vyanzo na mwelekeo wa wewe kuweza kujipanga kusoma. Utenzi ulioimbwa hapa umesema hivi: sisi kusoma kwetu kote na maisha yetu yote sio kwa ajili ya maisha. Mwisho akasema kwamba sote majumba yetu ni kaburi. Huko ni mbali sana kwenye kaburi, kwenda kufa huko na kwenye kaburi ni mbali. Sisi tunataka hii nyumba yetu ya duniani, kabla hatujaenda kwenye akhera, tunaishi vipi? Ukiwa dokta hospitalini ndo hupokelei salamu, huitikii salamu. Ukiwa ni manager benki, wewe kuswali ndo hutakiwi uswali. Ukiwa ni pilot, wewe ndo hutakiwi kuswali. Mbona inaonekana Uislamu kama wa mashehe na maustazi ustazi, lakini sisi wengine Uislamu hautuhusu. Uislamu unatuhusu sisi sote tulio vioni, tulio kwenye shule zetu za upili sekondari, tulizo kwenye shule zetu za msingi za primary. Swala na Uislamu sisi sote tunatakiwa tushiriki.
Na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikusomesheni sisi tuna maana ya kukuwekeni shule kama hizi za kina Ibn Jazari kwa ajili ya kutengeneza viongozi madhubuti wanaojitambua wao ni akina nani na wanatakiwa kufanya nini. Tunakuombeni mkimaliza form 4 huko mnakoenda, mkawe ni saidizi ya jamii, muwe mna watu wa kuisaidia jamii. Jambo la kulisema ni kwamba wasomi wa siku hizi tumekuwa ni walalamishi sana. Wasomi wa siku hizi tukisoma tumekuwa ni walalamishi. Tuajiriwe kwenye kazi nzuri, tupate usafiri mzuri, lakini pia nipate pakulala pazuri, lakini utendaji wa kazi tumekuwa ni wabovu kabisa kupita kiasi. Si watendaji sisi. Yaani huyo ambaye anataka hivyo vitu, muangalie kwenye utendaji wake ni mbovu kupita kiasi. Wanabaki kuwa wasomi wa siku hizi ni kulalamika na kutembea na vyeti mikononi kuomba kazi. Jamani, sisi hatukusomesheni kwa ajili ya kutembea na vyeti hivyo kwenda kutafuta kazi. Tunasomesha na kutengeneza watu ambao wataenda kujitegemea na kuweza kuikwamua jamii, kuangalia matatizo katika jamii na kuweza kuyasolve. Sio shida wewe ukiwa una uwezo wa kuanzisha mfumo au ka create group lolote lile la kiuchumi, wewe na wenzako katika mtaa wako mkasaidia kijiji chenu, mkasaidia wilaya yenu, sio dhambi kuliko kwenda kutembea na vyeti miaka 3 6 mpaka vyeti vinachakaa kwenye mabegi. Wewe kazi yako ni kulalamika, kutafuta kazi. Ndugu wanafunzi mnaomaliza, tunakuaseni sana, tumeishini na nyinyi kweli katika malezi, kwa kukwazana sana, kwa kusukumana sana, lakini jueni bila hivyo tusingefika hapa tulipofika. Ukiona umechapwa, ukiona umesemwa vibaya, sio kwa sababu ya kuzodolewa, ni kwa sababu ya kuwekwa sawa na urudi sawa. Ndugu zangu, wanafunzi wenzetu, wanafunzi wetu, tunakuombeni sana kujitambua, na hasa nyinyi Waislamu, nendeni kwenye jamii mkaisaidia jamii, nendeni kwenye jamii mkaisaidia jamii kama hivi tulivyofanya na watoto mayatima hawa. Na ninashukuru sana wala dada zetu ambao wametutangulia, wapo hapa wanachuo, katika kuwauliza waliniambia wana magrupu huko vyuoni walipo, wanafanya vikao vyao online kwa ajili ya kuendesha vikao kama hivi. Hivi ndivyo tunavyotaka, hivi ndio wanafunzi tunaowataka wa namna hii, ambao wanajitambua mpaka wakiwa chuoni huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyieni wepesi katika masuala yenu ya elimu, kutafuta elimu mpaka kuja kuzipata kazi. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi sana, na wewe Mwenyezi Mungu ndio muwezo wa kila jambo. Mpaka hapa niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ibn Jazar TV, kama unavyofahamu kuwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwamba tupo katika bichi ya Bamba na tumekuja kushereheka pamoja na ndugu zetu hawa ambao wamevaa vazi la uyatima. Mengi tumejifunza. Kwanza kabisa ni namna gani ambavyo ndugu zetu hawa wanahitaji misaada kutoka katika jamii, lakini pia tumejifunza kuwa ndugu zetu hawa ni watu ambao wanaonekana wametengwa sana. Sasa hili tulilolifanya ni kuonesha kuwa sisi tunawapenda, lakini pia wao wenyewe wajihisi kwamba wapo katika jamii ambayo inawathamini. Lakini kuyafanya haya pia ni kufuata maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye katuelekeza juu ya kuishi nao hawa mayatima. Lengo la kuwalea na kuwasaidia mayatima ni kwa ajili ya kupata tiketi ya kuingia peponi na kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ulikuwa nami Haji Shabani Hela Tano, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Wabillahi taufiq, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.